Sasa jana Sakaja alikuwa anasema ati macomrade kwa university au wanaweza endelea kuinama kidogo tu because dishi na county program haizi akaiextend hadi kwa macampus, like haiwezekani. Lakini kitu anaweza fanya ashughulikie hawa watu wanainama kwa macampus ni kuongea na CS wa education Migos, ajaribu kuona ni aje atafanya watu waache kuinama. Lakini sasa mimi hata story yangu ikuwa hapo, achani hiyo part, si important. Mahali story yangu penye iko ni jana Sakaja akiwa JKL, juu hapo ndiye alikuwa, alipay tribute kwanza kwa Pope, alafu akakuja kwa ule MCA wa Kariobangi North. Na kwanza sasa Sakaja alikuwa anasema that autopsy inafaa kuisha kuwa conducted by leo 8 am na inafanywa in a very professional way so that kama kulikuwa na foul play mahali, vile sasa watu wamekuwa wakisema oh kuna foul play, oh Bazenga alikuwa mvocal alikuwa anaongea nini. Sakaja anasema that whatever ili happen yeu Bazenga, kama ni siasa itajulikana tu, unanipata? Na kama itajulikana labda kulikuwa na foul play mahali, vile Sakaja alikuwa anasema ni ati itakuwa dealt with kulingana vile sheria inasema, na itakuwa dealt with kulingana vile zile organ zinafaa kudeal nayo zinafaa kudeal nayo. Lakini sasa unajua Sakaja aliulizwa mambo ya mvua, ati mbona Kanairo kunanyesha dakika 2 alafu kuna kaa vile kuna kaa. Sakaja ni anaanza kuexplain ati juu ya climate change, ati sasa saa hizi kuna mvua kibao. Na kwanza hiyo mvua yeye hataka kujibu mambo ya nini Kanairo ama hata mambo ya Kenya. Yeye alisema ati kuna mvua mingi across the region. Okay, hata mvua kukua mingi haina shida. Penye shida iko ni ati drainage zetu zimetengenezwa kushikilia short rains na pia ni seasonal. Si mvua mzito hivi mpaka drainage zetu zinachanganyikiwa, zinashangaa namna gani. Lakini saa mimi hata nikajipata nikijiuliza kama huyu ni gavana wetu Kanairo alituambia lazima iWork, alafu sasa mvua imekuwa mingi ndio maana kuna like si kwani drainage mzuri kwani ni shilingi ngapi yenye inaweza shikilia mvua ile mvua mingi, hata kwa mwange tu kukwanga kunanyesha kila siku. So kitu gavana alikuwa atuambia ni ati kukiweza nyesha hata siku 3 ama siku 4 mfululizo, basi hakuna mtu anaweza enda tao, juu tunajua tao kitakuwa ni Lake Nairobi, alafu iko na ma inlets na ma outlets kutoka kwa hizo Thika Road. Ah, okay. Ni sawa, achana hiyo part. Then bado ikikam kwa watu wa smocha, watu wa smoky au watu wote, stories za public health, kuna msee niliona ameuliza Sakaja ati mbona mazee wasipatiane hizi mapepa mzuri tu kwa watu wenye wanauzanga smoky, hizo mapepa za medical, ndio mtu anakula bila kuangalia angalia hivi. Unajua pia vile ukikula nataka unatulia, kama vile wasoko kagava wanakulanga kama wametulia bila mambo ya hii. Sasa mbona sisi tukikula kwa streets mazee tunataka tukule hivi? Ni kama unakula unaogopa hata mayai ifiki kwa tumbo. Umekula mayai hivyo yolk ulishamwaga na yolk ndio we. Okay. Sasa wase wa Kanairo, mi story yangu mazee penye ilikuwa, kuna madama kwa pale City Hall. Nimesikia Sakaja anamuita Lydia Gathiru, anasema yeye ndio mwenye ako in charge of young clerks. Ati kumbe pale hivyo City Hall mazee nasikia hii services zimechange. Lydia Gathiru anafanya kazi poa. Lydia mazee, sijui kama unaweza kuwa na Lydia mwingine hapa hivi pia Mtaani TV inaweza hitaji Lydia mwingine wa kukuanga na deal na wasee.